Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakutana kwa zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Lukamba pamoja na Zamaradi Mketema. Tupo na Lukamba pamoja na Zamaradi Mketema. Sasa watu wengi hapa naona wameweza kumtagi Mange Kimambi baada ya video hii ikimuonyesha Lukamba akiwa na huyu dada Zamaradi Mketema. Zamaradi Mketema tunajua sasa hivi ameleta habari kwamba kuna yule kijana ambaye alikuwa ni editor lakini pia alikuwa ni director wa kwenye Zamaradi TV. Tayari yule kijana hayupo, yule kijana hayupo tena. Ameshafukuzwa kazi, lakini pia taarifa iliyopo sasa hivi inasemekana kijana yupo kituo cha polisi Kawe, amewekwa ndani kwa sababu aliondoka na laptop ya ofisi. Kwa hiyo mume wake Zamaradi Mketema akabidi aingilie kati, akamkamata, wakamweka ndani. Sasa kuna video ambayo imeweza kuonekana Zamaradi Mketema pamoja na huyu Lukamba akiwa pamoja na watu wasema kwamba inaonekana Lukamba sasa hivi ndo amechukuliwa kwenda kufanya kazi pale kwa Zamaradi Mketema, kwa sababu naambiwa kuna karibia wiki mbili sasa hakuna vipindi ambavyo vinaruka vya kwake Zamaradi Mketema, maanake editor na director hayupo. Sasa Lukamba ni tunafahamu ni mtu ambaye ni photographer mzuri, lakini pia hivyo vitu anaviweza kwa mambo ya kuedit, huwa yuko vizuri pia. Kwa hiyo huenda Zamaradi Mketema ameamua kumchukua Lukamba aliyekuwa photographer Diamond Platnumz ili aweze kufanya kazi. Sasa watu wengi wanamwambia Mange Kimambi, mume wako Lukamba ameamua kwenda kufanya kazi kwa Zamaradi Mketema ambaye ana skendo ya kwamba anadhulumu watu. Sasa sijui mtaishije, maana mume wako ndo kamwe mwenyewe kwenda kujitafuta kwa Zamaradi Mketema. Lukamba tunajua mara nyingi wanamtukana, anamtania, amtukana, anamtania mwanadada Mange Kimambi kwamba yeye ndo anawezana, lakini pia anataka aje amuoe, maana anapenda wanawake ambao ni wembamba kweli kweli. Sasa tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya hiyo video kwa imepostiwa na watu wanamtagi Mange Kimambi ashuhudie what's going on. Kama kuangalia huyu asema kwamba jamani, ila huyu Lukamba ana masiala kweli kweli. Lukamba anachekesha kweli kweli. Wasema jamani, katika nchi yetu hakuna vitu vya ajabu kweli kweli. Wasema kwamba nitieni dada wa taifa, ila Lukamba jamani, ni mnafiki sana walai, ndio maana basi tu akiweka dash dash. Wasema kwamba da, kwa hiyo hii ndo Tanzania bana, huwezi kuikuta sehemu nyingine. Yaani Lukamba anasikia wenzake wanadhulumiwa kule pesa, ila yeye anaenda kuomba kazi. Au wana mchongo gani jamani? Kwa kweli hii nchi ina vitu vingi na ukifuatilia unaugua kichwa. Lukamba amejichanganya. Kama anataka kufanya kazi kwa Zamaradi Mketema atajuta. Yule mwanamke huwa alipi. Lakini unajua issue kama hiyo ambayo ilitoweza kutokea wakamchafua ya kumchafua Zamaradi Mketema, huenda ni ya ukweli au sio ya ukweli. Hiyo inasaidia sometime kwa sababu wafanyakazi wengine wanakuja kuingia. Kwa mfano Lukamba tayari ni brand. Unajua Lukamba pia anajulikana, sio kama ni brand, lakini sio japokuwa sio kubwa kivile, lakini Lukamba ana jina lake kubwa sana hapa mjini, mambo ya photograph. Unajua amefanya kazi na msanii mkubwa, amezunguka nchi nyingi sana akiwa na msanii mkubwa. Kwa hiyo Lukamba anapokaa mezani na Zamaradi Mketema, labda kama mimi nitakuwa nakufanyia kazi moja mbili tatu, malipo yake ni haya na tunaingia mkataba wa miaka mingapi, miwili mitatu. Lazima Zamaradi Mketema atakuwa anamlipa pesa, kwa sababu tayari kuna watu ambao wameshamchafua huku mwanzo kwamba huwa alipi pesa. Kwa hiyo atajitahidi sana aweze kulipa pesa zile tena kwa wakati bila kuchelewesha. Kwa hiyo Lukamba anaweza kala shavu vizuri tu na akawa anaingiza pesa bila hata wasiwasi. Wasikwamba Mange Kimambi, njoo uone huko sasa, huyu ndugu yako mpenzi wako Lukamba amekula shavu kwa Zamaradi Mketema, sijui utasema nini tena. Njoo ushuhudie mwenzako amekula shavu huku. Wasema Kimambi sasa Lukawize naye anapenda kutembea na upepo. Njoo muone huku Lukamba tayari Kashatua kwa Zamaradi Mketema. Wakati Mange Kimambi anampondea Zamaradi Mketema, lakini Zamaradi Mketema ameshapata mtu mwingine tena ambaye ni Lukamba kutoka kwa Mengi TZ ambaye inasemekana si yuko ndani pale kituo cha polisi Kawe, lakini kapata mtu mwingine ambaye ni mtaalamu wa hiyo kazi, ni mkongwe ambaye ni si mwingine ni Lukamba Lukawize. Wasema pochi pochi bei nafuu. Okay, na wasema kwamba sasa Lukamba naye anafuata nini huku? Mange Kimambi, njoo uone Lukamba alivyo mnafiki, anataka Zamaradi ampe kazi yeye. Yaani kwa kweli nchi hii unafiki hautokaa uishe. Lukamba anaomba kazi jamani, mwacheni, njaa nyingi mno. Alitoka kwa Diamond kwa malingo akihisi labda atabembelezwa. Sasa hivi sasa anaomba kazi, anaomba kazi kwa Zamaradi Mketema. Wasema nchi imejaa unafiki kweli kweli. Hii ndio Tanzania. Wasema anacheka lakini naogopa kweli kweli. Anataka kazi maskini wa Mungu. Hali ni mbaya ya uchumi, ndio maana mwamba imebidi afunguke tu kwa mwanamke Zamaradi Mketema, ampatie kazi aweze kuishi maisha kidogo safi safi. Vinginevyo atakufa njaa mpuzi huyo. Kwamba inabidi aweze afanye juu chini apate chochote, maana maisha yenyewe ndo haya, maisha yenyewe ni mafupi. Wasema jamani, Lukamba maisha yamempiga, ameamua kwenda kuomba kazi kwa Zama, ameamua kwenda kuomba kazi kwa Zamaradi Mketema. Mwacheni tu jamani aombe kazi, sio shida zetu sisi, hayatuhusu sisi hayatuhusu hata kidogo. Wasema jamani, mbona kama vile watu wanaongea tu, kwani kuomba kazi ni mbaya? Kwani kuomba kazi ni mbaya? Hemu acheni basi, acheni kunafikiana, acheni kunafikiana. Wanasema kwamba jamaa amepigwa dolo, ameona maisha ni magumu, imebidi aende kuomba kazi. Ila kwa kweli Mange, mpenzi wako ndo huyo anaenda kuomba kazi. Sasa ndo inakuwaje sasa? Kwa mfano inakuwaje? Kwa mfano ndo itakuwa hivyo hivyo tu kama ilivyo, kama ilivyopangwa, kama ilivyo ada, ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Bwana, mimi sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Una video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati, unagusa maandishi ni kwa subscribe button kama kengele, unagusa mara moja, maana yake hapo unakuja kisha kabisa kwa video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye endapo Mola akijali kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me again kwa updates za kutosha zaidi na zaidi ambazo daily tunakusogezea mwanafamilia wa Together Online. Endelea kuwa nasi kila wakati kwa updates nyingi zaidi. Ciao. See you again again.